Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana. Bana, tukio linaloendelea hapa ni taarifa nzito, taarifa nzito, taarifa iliyowashtua watu wengi sana. Taarifa gani? Ni taarifa inayomhusu Hasani. Hasani haonekani tena, Hasani hayupo. Sasa kutokuwapo kwa Hasani ndoa haipo, lakini tupo na Ratifa ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamepewa taarifa hiyo na mama mkwe wake mama Hasani bana, lakini mwenyewe atatueleza hiyo taarifa amepokea pokea vipi. Dada vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Uko freshi?
Kama unavyoniona.
Pole na hongera kwa taarifa uliyoipokea.
Pole sasa kuhusu nini?
Taarifa
Yaani ni pole nimefanyaje?
nasikia watu mlijipanga mshone vijora.
Asa mimi hata mimi kwenye kusema kushona hivyo vijora mimi nimo. Mimi kijora cha nini sasa?
Si kama mke mkubwa.
Wewe ushe kuona wapi?
Nasikia mke mkubwa umepewa kipaumbele bana, ukaambiwa mke mkubwa anatakiwa na wewe uhudhurie eneo la tukio.
Kwamba mimi sina moyo, ninajiwe. Kwenye tukio nihudhurie na kijora nikate. Si ndo manake?
Ya.
Sio kweli.
Basi sasa kumbe Ratifa tuko pamoja sasa. Ratifa, tuanze hapo. Mwanzo ulionekana upo upande wa mama Hasani, lakini baadaye ukasema mama Hasani hafai kabisa. Ukarudi kwa mama Salama. Lengo lako kuu ulikuwa ni kutaka kumrudisha Hasani katika himaya yako. Hasani hayupo tena himaya ya Husna. Hili tuanze hapa. Hili wewe unalisemeaje? Hasani hayupo tena kwa Husna. Hatujui Hasani alipo, ila kitendo tu cha Hasani kuondolewa kwa Husna, wewe mwenyewe unalisemeaje hili? Kwako wewe ni furaha, ni huzuni au ni mshangao?
Kwa kweli naona hilo neno la mwisho ulilosema labda ndo nini? Ni mshangao. Maana mpaka dakika hii mimi mwenyewe sielewi. Kama wale walipanga ndoa, ndoa ilikuwa ni wiki ijayo nahisi. Kwa upande fulani naweza nikasema labda ni sawa. Lakini sasa hata nikisema ni sawa kwa sababu mwanaume huyo huyo hata na mimi nilikuwa namhitaji. Kwa hiyo yani ninavyoona yani sisi wote ndo tumepoteza, sijui inakuwaje kwa sababu Mama Hasani bwana ana mambo yake ya ajabu ajabu sana.
Yaani kitendo cha kwanza, kitendo cha Husna tu kunyang'anywa Hasani. Upande wa pili hujafurahia?
Sasa utafurahiaje na wakati mwanamume mwenyewe hayupo?
Yaani hatujui alipo, ila ameondolewa kwa Husna.
Ni furaha moja hapo.
Kwa hiyo umefurahia.
Wewe huwezi kuniambia mimi hivyo. Mimi ninavyoona kama wewe una mambo fulani vya uchonganishi. Yaani ili mradi udokoe dokoe ujue kama mimi nafurahi au sifurahi. Hiyo itabakia moyoni mwangu. Najua mimi mwenyewe na moyo wangu kama nimefurahi sijafurahi najua mimi mwenyewe kwa sababu huo ni umbea.
Okay Ratifa, mimi naamini umefurahi bana baada ya kusikia hizo habari. Hata kama ni wewe lazima, hata kama ingekuwa mtu mwingine lazima ingefurahi kwa sababu kuna siku ulisema bora tukose wote. Sasa kauli hiyo leo naona imejirudia sasa hapa, imekuwa ni kauli ya yani, baada ya kuwa kauli imekuwa ni tukio sasa la yenyewe halali kwamba kweli mmekosa wote. Sasa Hasani hayupo, Hasani haonekani, na wewe bado upo upande wa Masalama. Kwa nini usijivue ukajipendekeza tena kwa mama mkwe wako ujue Hasani yupo wapi?
Wewe yule mwana mama mkwe kichefuchefu wewe hujamjua. Yaani wewe unamsifia yule mama kwa kumuona tu hivi, lakini yule mama ni kichefuchefu hatari. Yaani hata ndo nasemaje, yani kwa mfano eti uende yule mama uwe na mahusiano naye, mpike hata chungu kimoja, yule mama ana uwezo wa kukuwekea hata sumu.
Anakuwekea sumu?
Yule mama ana roho mbaya sana yule. So kujipendekeza hata kwa kusema urudi ujiachie, yule mama hafai.
Kwamba hata mwenyewe unamuogopa.
Achana naye. Mimi simuogopi. Na ndio maana namchanaga live kwamba bwana haya mambo yako ya kishirikina shirikina achana nayo. Simuogopi. Sema. Kwa sababu ni mama mzaa chema, kuna muda anapo maneno mengine unayapumzisha, lakini ukiamua kumtolea yote sio vizuri.
Au muogopi hilo na mheshimu.
Hivyo hivyo.
Au hata kumheshimu au mheshimu pia.
Namheshimu.
Lakini mimi bado nipo hapa kwenu bana Ratifa. Tunataka kufahamu mipango sasa ipo vipi ya kutaka kujua Hasani alipo kwako wewe.
Au na wewe mwenyewe umeamua utayachukulia poa tu mambo yaende, na wewe mwenyewe umeamua kuachana nayo tu?
Kwa kweli hapana.
Mm.
Siwezi kulivumilia hili.
Mm.
Kwa sababu taarifa ndio kwanza nimeipata leo.
Mm.
Lazima nitalifanyia kazi hili swala.
Mm.
Siwezi kukaa tu nikaangalia mwanangu nani mume wangu mimi haonekani, mwanangu ataishije?
Mm.
Na yule ndo baba yake. Na wenyewe tushazoea, japokuwa alikuwa ndo yuko na huyo nani sijui Husna, lakini mimi na yeye tunawasiliana na matumizi ananipa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nitakuwa na nani hayo matumizi? Lazima nimfuatilie nijue muafaka wake na mwisho wake ni upi na yuko wapi.
Mm. Lakini mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Ilikuwa kama siku mbili zilizopita.
Siku mbili zilizopita.
Ndio maana leo kunipa hii taarifa huyu mama nimeshangaa kwamba hata kama huyo Hasani hayupo kaenda wapi?
Mm. Kwamba mm.
Anaulizwa anajibu yeye anavyojua yeye.
Mm.
Na kati mambo yote anayafahamu yeye na anajua kabisa alikompeleka mwanae.
Mm. Sasa tunafanyeje sasa? Labda unayotoa ushauri wako wewe mwenyewe kwamba
Mimi kufanyeje najua mimi mwenyewe, kwa sababu lazima nitamhangaikia mume wangu.
mm.
Mimi yule ni mume wangu, ni mzazi mwenzangu.
Mm. Mm.
Japokuwa alikuwa anataka kwenda kuoa mke wa pili, lakini mimi nitabakia kuwa mke wa kwanza siku zote.
Mm. Japokuwa kupewa talaka.
Sikupewa talaka, mimi bado ni mke.
Mm. Lakini tunajua hizi habari zimeanzia kwa Mama Salama, na Mama Salama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wa kwanza kabisa kupewa hizi habari. Vipi sasa Mama Salama yeye mwenyewe anasemaje? Umeshaonana naye labda ukakaa naye chini mkaongea mjue labda inakuwaje na tunaweza kupambana vipi?
Mimi ndo nimetoka zangu huko mguu pande mguu sawa, niende huko kwa Mama Salama nikaongee naye, tukaanza tulikuwa tuna mambo yetu ya kuongea.
Mm. Mm.
Nafika hapo njiani ndo nakutana na yule mbibie.
Mm.
Ndo ananipa makavu hayo. Nafika kwa Mama Salama nakutana na kufuli. Kwa hiyo sijaonana na Mama Salama mpaka dakika hii ninavyokuambia.
Mm. Kwa hiyo hujui chochote kuhusu Mama Salama.
Sijui chochote kuhusu Mama Salama. Sijaonana naye, na huyo bibi akusema kwamba sijui kaenda kumpa makarama yake Mama Salama, anajua yeye na Mama Salama walichoongea.
Anadaiwa bana, anatakiwa alipe madeni bana.
Madeni gani?
Michango ya watu.
Anamsindikizia udugu wangu.
Mm. Kwamba hakuna michango.
Ilikuwepo.
Mm.
Sasa shughuli ipo, michango inadaiwa ya nini? Na shughuli ilikuwepo. Kama kuivunja kaivunja yeye leo hivi alivyosema kwamba sijui Hasani hayupo.
Mm. Mm.
Lakini shughuli ilikuwepo kama kawaida.
Mm. Okay, Ratifa bana, sisi tunaweza tukasema pole na hongera pia bana. Sisi tunapoelekea mwisho mwisho, labda wewe unaambia nini watazamaji, labda unawashauri nini watazamaji?
Watazamaji, mimi ninachopenda kuwaambia wakae kwa kutulia, wasiwe na wasiwasi.
Mm.
Hii show ndo kwanza inaanza.
Mm.
Mimi lazima mume wangu nimfuatilie na nijue mwafaka wake ni upi. Yaani yule mama kaongea kwa kujifurahisha tu.
Mm. Mm. E bana, kaeni kwa kutulia, hii show ndo inaanza. Hayo ndio maneno ya dada yetu Ratifa hapa. Hatujui wamejipanga vipi. Sisi kazi yetu ni kuchukua na kukupatia tu.
Kujipanga lazima, na hapa sijaonana bado na mama Salama. Hatuwezi kukubaliana na hili swala. Tutajua mwafaka wake kuhusu Hasani, tutajua mwafaka tunaupataje.
Mm.
Lazima tujue.
Sawa, sisi ngoja tukuache dada Ratifa.
Nyie nendeni, mimi nipo hapa.
Asante.